Habari za saizi, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika kutambulisha mfumo wetu mpya wa VICOBA. Mfumo huu nimeuandaa maalum kabisa kwa ajili ya kusaidia, maana katika jamii zetu kuna vikundi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na masuala ya kukusanya, kufanya kazi za VICOBA, yani benki katika jamii, benki ndogo ndogo ambazo watu wanajikopesha pesa na kujichangisha pesa na kuzihifadhi kama akiba baadaye na kugawana. Sasa katika mfumo huu nimeuleta ili kurahisisha majukumu ambayo yatakuwa yanafanya kazi katika vikundi hivyo. Katika mfumo huu ukiangalia katika dashboard, kuna upande huu wa kushoto kuna hii button ya kwanza. Hii ni button sehemu ambapo unaweza kuingiza michango ya kila mwezi ya wanavikundi. Maana hapo utaingiza michango na majina ya wanavikundi kama unavyoona hapa. Kwa unapokuwa unaingiza hapa, kwenye baadhi ya vikundi kuna kiingilio, ni kiasi cha pesa ambacho kitawekwa kwenye kiingilio, sawa, kulingana na kikundi kinakavyoamua. Na katika kila mwezi kutakuwa na hisa za kikundi, vile vile kunakuwa na michango ya jamii, sawa. Kwa hiyo maana hiyo itakuwa kwa mwezi wa kwanza, itakwenda mwezi wa pili, itakwenda mpaka mwezi wa 12, na ukifika huku mwisho itaonyesha michango yote na ile jamii kwa ujumla katika kila kikundi. Kwa hiyo maana itaonyesha jumla ya michango yote kwa kila mwana kikundi. Vile vile ukiangalia mfumo wetu hapa juu unaonyesha jumla ya hisa zilizokusanywa, jumla ya pesa za jamii zilizokusanywa, jumla ya viingilio vilivyokusanywa na jumla ya mapato yote ya kikundi yanaonekana hapa. Na upande wa kushoto kutakuwa na button mbalimbali zinaweza kupewa kwenye sehemu mbalimbali. Kwa mfano pale kidogo hapo tunaenda kwenye home. Tukija sehemu ya pili, hii sehemu inaonyesha matumizi ya ile pesa ya jamii inayokusanywa. Mara nyingi vikundi vingi vinakuwa vina matumizi yao kwenye hizo pesa. Kwa hiyo inaonyesha matumizi wa kila mwezi na matumizi nani alipewa kiasi gani kila mwezi. Sawa? Hiyo sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu, matumizi ya kikundi. Kama kikundi kitatumia pesa za kikundi zile, basi itaorodhesha hapa, na huu mfumo utafanya mchakataji kwamba na kutoa matumizi ya pesa na kuangalia pesa iliyobakia ipo hapo. Na sehemu nyingine hapa ni mikopo na marejesho. Sehemu hii inaonyesha wanakundi kupeana mikopo, na mikopo itakuwa inatolewa kila mwezi. Sasa hii sehemu ya kwa deni, kama kuna deni la nyuma mtu anadaiwa, basi litaandikwa hapa. Kuna vile vikundi ambavyo huwa havivunjwi, isipokuwa mwaka unapokuwa unaisha wanakuwa wanaendana na utaratibu wao, maana hapo utarekodi yale madeni yote ambayo ya nyuma au miezi iliyopita. Hivyo kwa kila mwezi utakuwa na rekodi, sawa. Sasa kwenye mfumo wetu ulivyo hapa, sehemu hii ya mikopo, hii asilimia za mkopo hapo unaziona hapa, hii ni asilimia general. Kwa hiyo mtapanga kulingana na kikundi chenu mnavyotaka, labda asilimia 50, kwa utaandika 50, labda asilimia 20 utaandika 20, sawa. Na mtu anapokuwa anaingiziwa make automatic system ita calculate kulingana na asilimia za mkopo huo. Kwa mfano mwezi wa kwanza ashumu labda kuwa na deni wala kuna rejesho wala kuna, sawa, hamna deni iliyobaki, maki kuna mkopo mpya, labda tuashumu huyu mtu amekopa 100,000, sawa. 100,000 itapiga asilimia 20 ya 100,000, sawa, utapata utagundua ni 20,000. Kwa jumla deni kuu itajumlisha hapa 120,000, itakuwa jumla 120,000, make mkopo na ile riba yake, sawa, ambayo deni lake litakwenda mwezi unaofuata wa pili, ambapo kama atarejesha, kumbuka hii hapa ya mwezi wa pili imeonekana kwa sababu tayari kuna michango ya mwezi wa pili. Manake mfumo upoje? Kama michango ya mwezi wa pili imekusanywa, mpaka itaonyesha taarifa za kwenye mikopo za mwezi wa pili. Kwa manake ikifika mwezi wa pili tutatarajia huyu mtu akope, arejeshe mkopo. Kwa mfano labda akaamua kurejesha 20,000, maana yake deni itabakia 100,000 na mkopo mpya utasoma 100,000. Na endapo ataongeza mkopo maybe 5,000, utaona sasa 100,000 na 5,000 na itakalculate riba yake hapo na hapo. Sasa ukiangalia hapa katika asilimia, kuna katika kila mwezi kuna riba ya asilimia. Sasa wakati research zangu nimefanya utafiti, niligundua kuna baadhi ya VICOBA wenyewe vinakopesha fedha kwa interval ndefu, labda miezi miwili mitatu. Sasa kwa mfano ikitokea hicho kikoba kinakopesha pesa, kwa mfano mtu anakopa pesa mwezi wa kwanza kulipa mwezi wa 8 au mwezi wa 9 kwa riba ile ile moja. Mfano mtu alikopa bado 100,000, Riba ya asilimia 10 110,000, maana itarejesha 110,000 baada ya miezi 6. Kwa maana yake sasa ili iwe flat rate, yani ile riba isome ile ile ya mwezi wa kwanza, basi itabidi uweke hapa mwezi unaofuata uweke 0, na mwezi unaofuata utaweka 0 mpaka ule mwezi wa mwisho, ambapo kwa mfano tukiashumu hapa tuondoe rejesho ya kurejesha, sawa, ikabakia 120,000 na wala hakuna mkopo mpya, sawa, 120,000. Utaona riba ya mwezi unaofuata itabakia 120,000, haitaongezeka. Huo ndio mfumo wetu unavyofanya. Na ikitokeza kwa mfano tumeweka hapa sifuri na labda kaongeza mkopo mwingine, sawa, labda kaongeza mkopo mwingine, huu mkopo mpya utapigiwa hesabu ya riba. Maana yake nini? Ile riba ya asilimia, ile riba ya kwanza ilikuwa 120,000 ya mwezi wa kwanza ilikuwa ni ile, maana akiongeza baki itapigiwa riba huu mkopo mpya. Na ukiangalia hapa mkopo mpya ukipigiwa riba tulipata riba ni 10,000, ambapo ile riba 10,000 ukijumlisha 100,000, 120,000 ukajumlisha 100,000 utapata 220,000. So ukija kuangalia asilimia 20 ya kwanza tuliweka kule, kama unaikumbuka, ilikuwa asilimia 20 ya riba, kwa utapata riba tena 20,000. Utaona hapa inasoma laki mbili na ngapi na arobaini. Kwa utaona hapa kumbe basi kwa sababu uliweka sifuri, maana ule mkopo wa mwezi wa kwanza yenyewe imesoma, imekuja imeleta hela kama ilivyo, ikapigia hesabu riba kwenye mkopo unaofuata. Kwa ndio jinsi mfumo wetu unavyofanya kazi. Na ikitokea umefuta hapa ukaacha wazi kwenye mwezi husika, basi itapiga hesabu ile pesa yote iliyokuja hapa na mkopo wake mpya, itapigia hesabu riba itakwenda. Kwa mfumo uko flexible, utafanya unachotaka. Cha msingi usome maelezo ya mfumo vizuri uelewe kwenye hii button ya help. Kwa hapo ni upande wa nini? Wa mkopo. Kwa sasa faida yake nyingine kwamba hii system tena ukija hapa juu itaonyesha kwamba kuna makusanyo yote kiasi gani, jamii kiasi gani, faida iliyopatikana baada ya hizo riba hizo fedha baada ya kurejeshwa na marejesho yake kwamba itakuwa na riba kia faida kiasi fulani, na jumla ya hisa na faida zake kiasi fulani, na jumla ya pesa zote za kikundi itaonyesha kama unavyoona hapa. Huo ndio mfumo wetu. Sasa turudi tena home tukaonyesha batani nyingine. Kwa hizi batani za upande wa kushoto tumeshamaliza na zimeeleweka. Tuje upande hii batani ya chini. Hii batani ya chini itaonyesha mapato ya kila mwezi, yani kila mwezi husika itaonyesha mapato yake. Na mapato haya yataonyesha kivipi? Kwa mfano mapato mwezi wa kwanza yatakwenda yatasoma kwa mfano hapo 1,120,000. Baada ya hapo kenda mwezi wa pili itajumlisha mapato ya mwezi wa kwanza, itachukua na mapato ya mwezi wa pili, utapata jumla ya mapato yote kwa mwezi wa pili. Kwa mfano ukija hapa mwezi wa pili kusana na 100,000, ukija kusana na huku inakwenda, utaona itasoma mapato yote ya mwezi wa pili. Sawa. Kwa mwezi wa kwanza ilikuwa 120,000, mwezi wa pili kuchukua zile riba ukachanganya ile 100,000 na kusana mwezi wa pili utapata 1,164,000. Kwa hiyo utaona hapo ni namna gani mfumo wetu unavyofanya kazi. Vile vile hii batani hapa mwisho ni mgao wa fedha. Mgao wa fedha hii yenyewe inagawa kivipi? Hii system inagawa kulingana na mtu alivyochangia hisa zake. Na ukiangalia hapa itaonyesha michango ya hisa zake zote, sawa, ya kila memba. Na ukija hapa itasoma asilimia za uchangiaji wa kila memba za hisa. Kwa hiyo utaona hapo Mburuye hapa amechangia asilimia 14, kuna wengine asilimia 9, wengine asilimia 5. Na mwisho wa siku itagawa fedha ile faida kulingana na jinsi ya uchangiaji wake, kwamba aliyechangia sana atapata faida kubwa kuliko mwingine. Kwa hiyo maana yake hii system iko flexible na iko vizuri. Kwa hiyo karibu ujipatie mfumo huu, na uzuri wa sisi kwamba hata kama sisi mtakuwa na changamoto, tupo tayari kurekebisha kwa changamoto zilizojitokeza ambazo ziko kwenye mfumo na sio ulizozisababisha wewe. Kwa hiyo karibu, usisahau kusubscribe, like na kushare kwa wengine. Pia karibu ili ujipatie mfumo wetu. Kumbuka ukinunua mfumo wetu utapata ofa ya mfumo wa SMS bure. Asante sana.